Hello, hello my good people. Welcome to Sereti Media, the home of good vibes. Leo niko naye msanii from Sigalagala, not only from Sigalagala, the big artist from Kakamega 037. Yupo ndani ya nyumba siku zote, au sio watu wangu? Make sure you like, you comment and follow ndani ya Sereti Media. Hi, hi bro, ni aje?
Uko fit sana bro.
Uko fiti?
Uko best sana.
Nikuite nani? Nikuite nani?
Mimi naitwa SHISKY.
Unaitwa SHISKY Official. Nakuonanga pale maeneo ya mtandao manze. Yeah? Siku zote naonanga pale ukiadvise watu, ukipiga makolabo na wasanii. Hebu tuelezee huyu SHISKY ni nani?
SHISKY. SHISKY ni SHISKY. SHISKY ni Mnisa. Motivational speaker. Yeah.
Unatoka wapi? Huyu Mnisa anatoka wapi? Huyu SHISKY Mnisa ni nani? Anatoka wapi?
Kakamega.
Kakamega. 037 ni kubwa by the way.
Mm.
Yeah? Ni side gani?
Mimi ni wa hapa tu Kakamega.
Aha.
Yeah.
Kakamega tu umesema wewe unatoka Kakamega. Kuna watu wanasema, wengine wanasema unatoka Mumias, unatoka sijui Kabras. Wewe home ground ni wapi apart from Kakamega?
Mumias. Mumias.
Mumias. Kijana PK.
Peter Salasya.
Unasema huyo ndio MP wa kwako pale nyumbani.
Aha.
Ona pale umeweza kumtolea so many songs ukimu appreciate sana. Amekufanyia kitu ama bado?
Siwezi sema hapa. Basi unajua sasa huyu jamaa aliniambia venye pia aliteseka, pia mimi niteseke kiasi ndo nifike.
Sasa alikwambia uteseke kidogo. One
Eh, niteseke kidogo pia nijue venye life inasonga, kitu kaa hiyo.
vile life inafanyika huku mbele. Okay. Huyu SHISKY tumeona ni msanii, bado ni motivation speaker pale maeneo ya TikTok.
Aha.
Hii usanii ilianzia wapi?
Usanii nianza nikiwa primary school.
Ukiwa primary shule gani hiyo?
Nilisoma Shanderema.
Shande.
Acha mchezo.
Ulisema Shanderema Primary Schools pale.
Nilikuwa class 4 by the 2015 2014. Nika notice kumbe naweza run hizi muziki. But hiyo time tulikuwa napenda kabisa hiyo masaa ilikuwanga Diamond Platnumz. But mimi sikuwaga naimba bongo. Kafika 2016 hapo kuna ile ngoma nani, ile ngoma mse fulani hapo sijui anaitwanga nani. Nilikuwa naipenda sana by the way. Kwa nikaunda nayo lyrics inapiga kwa radio but mimi na feel pia mimi naweza imba kwa hiyo do.
Hiyo doba tu ukisonga.
Kwa hiyo song hivyo nikisonga na feel. So my first song niliandika nikiwa 2016 class 6.
Class 6 2016.
Yeah.
Ukiwa class 6. Hiyo ngoma ulitoa bado ingali kwa kitabu?
Hivyo haya ngoma ilikuwa mbaya usikii. Hata si kitu nasikia, si hadi kinaweza imba. Inakaa kitu inaweza imba hata huta feel like ni ngoma yani.
Yaani iko tu, iko YouTube.
Iko tu hata hakuna rhyming, hakuna nini. Hiyo time nilikuwa bado niko young sana.
Umeishaiweka YouTube ama bado?
Nilifanyanga freestyle kitambo though but sikuweka mahali popote.
Sasa inafaa tena uirudie ndio watu waifuatilie. Sasa useme this is my first song by the way.
Yeah.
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 Sasa tuseme 2016 ulianza mambo na usanii pale maeneo ya Shanderema, ukakuja ukagrow, umefika mahali umefika saa hii. Wazazi wako wamekupea support gani ndio ufike mahali uko saa hii?
As maombi tu.
Maombi tu.
Actually I'm from just a humble background. Sisi sema sisi ni matajiri sana but just nasema sisi ni maskini.
Ni maskini.
Your home background is so very bad but we are trying to be the best. Tuna try at least mtu aseme hapo ndo kuna msanii nini, but kitu anaweza nisupport ni maombi tu. Sisi sema ananipeanga do.
Hakuna kitu anakupeanga.
Ile tu maombi tunakuombea, we itajipa nini mokoro kuniambia ama fans wako wa TikTok wanakupenda. Hivyo hivyo tu.
Nasema pia yeye anabambikanga sana pale nyumbani. Na vile hata mtu akikuangalia hawezi jua umetoka kwa the nini familia yenye ni maskini maskini hivi.
Ai, kwetu si matajiri buda.
Eh?
Ni ile tu yani kujielewa, alafu na focus kitu inafaa upate. Unaona?
Yes.
Alafu pia unajua background msee unatoka. Sio tumekuja tu social media alafu na fake tu nini.
Na fake life unataka watu wakuone nini?
But unajua kukaa smart is always msaka smart.
Yaani kukuwa presentable tu kwa mbele ya watu nini, but
Huwezi kaa tu kimalamala. Na kulingana kitu msee pia unafanya. Jadi venye iko hivyo huwezi kaa tu venye unataka na wewe ni ndavyo unacheki.
yes.
Huwezi kaa tu hivyo hivyo tu, lazima ukae smart, presentable.
Lazima uonekane ndio watu waweze kuona.
Kitu kaa hiyo.
Hebu sasa tuelezee kidogo pale ulisema 2016 ulianza usanii ukapiga shughuli zako pale maeneo ya YouTube zikakubali, Facebook zimekubali pia. Hao wasanii, wewe ni msanii, eh? Umefanya na wasanii wagani collab ndio uweze kufika mahali umefika sasa hii?
Okay. For me niliandika ngoma yangu 2016 venye nimekuchapia. But hiyo ngoma sikuirecord, nilifanya just a freestyle. So my first song nilirecord kwa studio nilirecord 2021 nikiwa form 3.
2021.
Nilifanya na two artists, nilifanya na Big nilifanya na Classic, nikafanya na Joe. Unaona, hiyo ndio ngoma ilikuwa ya kwanza si kuingia studio, inaitwa I Love You, ilikuwa bongo song.
I love you. Bado ina hit mpaka saa hii ama?
I Love You. Hata sasa sijui lyrics zake.
Unasema hata YouTube haipatikani.
Iko but kuna venye niliiweka private. Huwezi ipata juu ni ngoma yenye hata unaona. But hiyo nilikuwa time yangu Bro, ile time local studio nini, maproducer bora anataka 500 dao, kitu kama hiyo, bora amekurekodia muziki yote ama hata ujielewe wewe ni msanii uko tu.
Haileti shangwe nini? Uko tu.
Unashoot tu kuingia studio. Unaona? Sasa hiyo ngoma iko tu. So kutoka hapo hivyo nikachill 2021, nika relax tu, kamaliza form 4, kumaliza form 4 2023 nikajoin Bungoma Poly. Kutoka Bungoma Poly kuna msanii nilipata anaitwa MC Mise. Mise ni msanii anatokanga tu home background, ni msanii mwenye amenisupport from
Ukiwa chini mpaka saa hii.
chini, Sasa kaa kuna mtu nasema alinisupport ni huyo jamaa.
Ni huyo jamaa mpaka saa hii. Na hebu niambie kidogo before tusonge mbele, uniambie huyo jamaa alikupiga support ama nini? Kuna wasanii ulipiga nao collab saa hii. Hao wasanii wako wapi saa hii?
Sasa nilipiga nao collab saa hii. Wako tu though saa hii kuna mwenye ako Nairobi, kuna mwenye ako Tanzania, mimi ndo niko bado Kakamega huko.
Uko Kakamega. Ulisema wewe vitu zako pigie tu home ground ndio watu wakuone nini? Ama nini?
Siwezi harakisha kwenda majuu na huko tena nianze kuomba mia bwana.
Tuanze kuambia mzazi. Mzazi anateseka na wewe hapa hapa shule, alafu tena aanze kuteseka na wewe ukiwa Nairobi.
Nikiwa Nairobi.
Okay. So umesema kuna jamaa alikuwa anakupiga support pale ukiwa mdogo mpaka sasa mahali umefikia, sasa umeweza kuwa the biggest artist. Hebu niambie, huyu jamaa bado anakupiga support ama aliacha?
Jamaa amenisupport from the start manze. And still hadi vifaa anatumia sahi ni zake. And I really appreciate by the way. Ni msee mwenye alisikia niko na talent na anaweza nisupport. Akaniambia, "Wewe uko wapi?" Nikamwambia mimi niko Bungoma Poly. By the way, let me tell you this. Kama you're outside there man, the way ni artist, wewe ni content creator, uko pale Bungoma National Polytechnic. Sio nakwambia uongo, sio nakuchomea shule ama nakwambia kitu haiko. Nakwambia kitu iko by the way. I was once a student pale hivyo Bungoma Poly. Na hiyo shule I support talent. Hiyo shule I support talent hata kidogo.
I support talent.
Yaani wale wako tu. Nimekuwa huko by the way, but sasa recognition haiko.
Haiko kabisa.
Unapata uko tu pale kama msanii, kama content creator, utaishi hapo hivyo miaka mingi, hakuna msanii atakurecognize uko na talent fulani.
Itakuja kupiga support fulani. Sasa tuseme hata wakiwa na hiyo kitu inaitwa Freshers Night ama Freshers Day au hakuna support wanapewa sasa.
Sasa wacha Wacha nikuulize swali. Shule bigi kama hiyo National Polytechnic, the reason why ndio National Polytechnic ni nini hata wajielewi, una get? Yaani hiyo shule ni National Polytechnic na still bado haijielewi, unaona? Yaani Freshers Night imekam, alafu ameita msanii Luhya, nini nini.
Local artist.
Sasa what is that?
Eh?
Okay, wasanii wako hapo wenye wako wanapiga drill abato nini, watalearn nini from msanii ameitwa?
Mwenye amekuja kuimba Kiluhya nini?
Si hakuna. So hiyo time nilikuwa hiyo shule, huyu msee nilirecord video nikisema Salasya PK manze ni support. Mimi natamani pia nikuwe msanii, natamani pia ninge studio nipige doba zangu safi pia.
Kuwe kama wasanii wengine wakubwa nini, eh?
Unaona? Yeah. So huyu msanii, huyu jamaa aliona hiyo video akaniambia, "Do this." Salasya, baadaye Salasya ni anyways, okay.
Hiyo utasema new.
Exactly, exactly. So jamaa akaona video akaniambia, "Do this, come back home alafu tutaongea mambo." Nikarudi, jamaa akaniambia, "Okay, niko na studio but iko mbali so far. Unaweza afford kwa fare nikupelekee studio tujue una record doba?" Akaniambia, nikamwambia is okay, fare mimi nitatafuta. Nikasaka pesa, one of my free weekend nikamchapia na tukasonga studio. Akanipeleka na nduthi yake msee.
Nduthi.
Mimi nikaingia studio. Kuingia studio akaniambia, "Okay, studio ndo hii. Producer ndo huyu. Piga naye story, mweleze venye unataka, mimi nimewachia wewe ni producer. Fanya mambo yako." Tukabaki watu wawili na producer. Mimi nikaanza kuunda mambo yangu. Hadi in fact kuna day aliwahi niacha huko. Nikafanya muziki yangu, nikafanya muziki, nilirekodi ngoma nne kwa siku.
A day ngoma nne.
A day ngoma nne.
Na ni kitu yenye haiwezi fanyika kwa the biggest artist. Eh?
Huyu jamaa anaunda beat, mimi naunda, napiga mirista, na record. Naunda beat hivyo.
Sasa
Kwa siku nimeunda. Alafu nikapata na appreciate ule producer pia alikuwa msee. Aliona there is something in me.
Akaamua pia yeye kutia bidii, akasema this artist must go somewhere.
Yeah, kitu
Mpaka sasa hivi bado unarudi kwa studio ama ulichange studio?
Yes, though hao jamaa walirelocate. Mwenye anisupport saa hii Ayubu, saa hii hayuko, kwa mbali. Pia producer pia kwa mbali kikazi. Unaona? Sasa hivyo ndo venye. But still bado studio iko.
Iko.
Nikitaka tu kuingia studio mimi na hang tu nini nini, tunaingia studio tuna record doba.
Ile connection yenye ilikuwa nao kwanza huko nyuma bado ingali.
Bado
Bado hiyo bond iko.
Bado iko.
Sasa tuseme you are the first artist to record four songs in one day kwa hiyo studio tena free.
Songs, free.
Na hizo songs za hizi zinafanya aje?
Ziko though, kuna yenye iko nilirekodi inaitwa Omolo, hiyo iko YouTube channel yangu. Kuna My Ex kwa YouTube channel yangu na kuna Fake Boys.
Fake Boys.
Na kuna Venye nilipiga collab na Mganda, iko YouTube ya management ya studio.
Sasa kuna kitu hapo nimekuwa interested nayo. Kuna hiyo yenye umesema title inajiita Fake Boys. Hiyo Fake Boys ni message gani iko hapo ndani? Hebu tuelezee.
Fake Boys as in demu anakuomba pesa alafu unamuuliza unataka kufanya nini? Wewe ni fake boy. Mbona manjaka kuombe pesa alafu unamuuliza unataka kufanya nini?
You're a fake boy.
You're a fake boy.
Yeah.
Sasa ndio ilifanya ukuje na title ya kuweka eti fake boy kwa hiyo song. Hiyo ngoma umeiachilia kwa YouTube?
Bado hiyo ngoma ilikuwa inafaa ni shoot. Unfortunately siku nilipanga ni shoot hiyo doba. Nilipatanga accident.
Oh, iza boy.
So hiyo ikanipea nini nini. Ndio nilikuwa nimepanga everything. Imagine wewe umetoa mtu wa kushoot Uganda, nilimtoa Marache. Akakuja nikapanga na huyo Ayubu. Ayubu alikuwa msee mfiti by the way. Akaniundia location kila kitu. Hiyo time hata sikuwa najua anything in this industry. Akaniundia kila kitu nini nini, tukaenda tukatafuta venue, nikapanga mamoro wangu kunisupport, tukaingia venue. Sasa ile unarudi na nduthi kuchukua moro wako wengine huko nyuma. Hivyo ndio venye nilipatanga ajali kidogo kwa lami hivyo. Ndio venye niliumia kutoka hiyo siku sijai shoot hiyo doba na sijai release. Iko tu kwa simu yangu tu.
Iko tu bado unaisikizanga tu like ni memories ukiangalia hizo maalama nini.
Iko tu bado But sasa nikiamua tu kuirelease pia ni dead tu kiplani.
Ni kali tu.
Ni ngoma.
Kuna ngoma tumeona pale umeachilia. Ni kali sana. Eh? Hiyo ngoma imeweza kuvutia watu wengi pale maeneo ya TikTok ambapo inafanya kazi vizuri. Hiyo ngoma niliona ilikuwa title ilikuwa gani?
Champion.
Yeah?
Latest song.
Ehe.
Champion.
Champion. Eh, hiyo ngoma nimeona umeweza kuiachilia. Hebu tupe message yake kidogo tu. Hiyo ngoma nini ilifanya uweze kuirelease?
Okay, Champion is a dance song. Champion ni reggaeton song. Ndoba yenye wase wanaweza vibe nayo fiti. Ndoba yenye na show out wase wanapenda kulewa. Ndoba yenye na show out mademu wanapenda ma Sherehe.
Sherehe, sherehe. Nini? Eh?
Mademu wako na mafurumbanya.
Ni mafresh.
Hiyo, kitu kaa hiyo. So kusikiza hiyo doba ni do iko fine. Inaleta vitu kama hizo unacheki.
Inaleta hiyo mambo na sherehe karibu.
Mambo na sherehe.
Pia kuna ngoma tumeona pale umesema mbona unateta, mbona unateta. Hiyo ngoma sasa pia, hiyo ngoma pia ni hit song pale maeneo ya Facebook, TikTok, kila mahali ni hit song. Unajua kuna watu wengi wametarajia kukuona hapa ndani ya Sereti Media, utuelezee the meaning of that song. Mbona unateta? Hebu tuelezee kidogo.
Hiyo song ukiwa sharp boy uta understand.
Uta understand mbio sana.
Hiyo ngoma ni ngwati nzima.
Eh?
But huwezi elewa ni ngwati.
Unasema kuna maana yake ndani pale kidogo kidogo, lakini watu hawezi elewa.
Hiyo niliongelea tu ngwati though, si ni big deal kubonga, si ni kitu iko.
Ni kitu ya kawaida tu.
Sababu naelewa ngwati ni kitu But ile nilificha.
Naelewa tu.
Huyu mtu akisema oh SHISKY wewe unaimba ngwati nini? Okay, niliimba ngwati yes, but sasa hakuna kitu niliongea. Ukisikiza hiyo doba na mamako hata realize kitu inamaanisha.
Kitu inamaanisha but the ziko deep.
Unaona, hizo lyrics ziko so very, unaona? Kitu kama hiyo. So nilificha hivyo but ngoma fiti mimi naipenda venye wasee wameisukuma na mimi na appreciate sana kwa wale wasee wananisupport hata wewe ukiwa na salute manze.
Manze.
Yeah.
Nimeona pale unaingia umeweza kutembea kwa show mingi sana. Kama Shiz unaitwa pale una perform, unafanya vitu zako safi safi. Mbona haujawahi jiintroduce mbele ya watu ukiingia show? Nimeona kuna show fulani uliitwa au kujiintroduce but ulisema DJ weka mziki. Umeona?
Okay, let me tell you this bro, eh? Okay, unajua wasanii ukiitwa show alafu kuna wasanii uperform before kuja uperform. Alafu upate msanii na perform before kuja uperform, hiyo ground amefanya imekuwa bored. Unaona? So wewe ukiitwa kupiga shout out kuja uperform, venye uliona Bika kilipiga shout out hiyo design. Mimi ningekuja nianze kujiintroduce mara mimi naitwa SHISKY mara nini, ningebosha jamaa angeboeka.
Washaboeka na wewe tayari before anze kupiga mistari.
Unaona? Already alikuwa ashaboeka na wasanii walikuwa washaimba hapo awali.
Hapo awali.
So mimi nilikuwa nafanya mshe Jamaa energy, unaona?
Hiyo hiyo ground sasa.
Hiyo ground ni ya mwisho, unaona? So mimi sipendi kujiintroduce by the way. I know one day utanijua tu. Hata kama unijui but unajifanya unijui.
Yeah.
Unaona? But kuna siku utanijua SHISKY ni huyu msee.
Si unajua kitu kama hiyo.
Kumbe sana kwanga SHISKY. Ile ulikuwa unajifanya unijui but sasa unanijua.
Na kujua sasa hiyo time ikishafika fika.
Unanijua. Unaona? So introduction actually mi sipendi. Yeah, sipendi at all. Yo, mimi naitwa SHISKY YouTube, sijui SHISKY official nini nini. Okay, me I do deal with the social media. I post my things, watu wanaona. Haina haja nikuje nikwambia ati mimi ndo SHISKY, mimi ndo ufanya hii, mimi ndo do this. Siku moja utapata na hiyo SHISKY na hiyo link iko hapo and you know me Ni mimi.
Ujue ni wewe.
Hiyo time una waste hapo hivyo kwa stage, unajiintroduce wewe ni nani, unaharibu jamaa wako board, unaharibu bure. Wewe fanya kitu imekuleta hapo mbele. Wewe imagine uko na 3 minutes on stage. Alafu umekuja umepiga story That seconds.
2 minutes.
Unabaki na 2 minutes that seconds.
That seconds.
Unaona? Na doba ya fami nipige nimeunda mix ya 2 songs, Ama 3 songs, that's 3 minutes, 1 1 1.
Two songs.
Alafu napata MC anakatisha doba kama hujamaliza. Hiyo time ulikuwa na spend, hiyo time ulikuwa unasumbua kupiga story na wao jamaa kwamba social media zako. Hata uambie social media zako upcoming artist Hata uambie social media zako zote, hawataenda kukufollow.
Hawezi kufollow nini.
Hawataenda kukufollow. Eh, wewe fanya tu kazi yake ionekane. Bring something on table, then wataona wafeel huyu jamaa yenyewe venye umeona kitu nimeleta on table, that's ukanita interview. So ulinijua kutoka kitambo.
Nikakuita interview. Nilijua.
Mbona uko unaniita?
Mbona sikuwa nakuita hii time? Nimekuita kwa sababu kuna ngoma umetoa ni hit song ambapo pia kuna watu wengi wanakutegea huku nje, ma interviewer wengi wanapiga sababu huyu jamaa utampata aje, utamfikia aje, but tule ile connection ulinipea ama connection nilipata ya kwako ndio maana umefanya umeweza kufika hapa ndani ya Sereti Media siku zote, au sio?
Unacheka. Sasa inafaa hivyo. Yeah.
Eh, naona wewe pia ni msanii umegrow, umesema ulianzia Bungoma, sasa hivi nimeona uko Sigalagala. Na sasa ulifikaje Sigalagala apart from kwa Bungoma?
Okay, Sigalagala venye nilitoka Bungoma Poly, there is something zilikuja zika crash my life manze, nikaanza kuteseka. In fact niliteseka sana. As from venye nilitoka Bungoma Poly niliteseka sana bana. Kwako chokora, fanyako nini, nikachunga ng'ombe, nikajaribu, nikatusiwa na watu, mabeshte wakanitoka, nikabaki maisha ni mimi tu peke yangu, ni mimi na maisha.
Wewe na maisha.
Ushabaki wewe na maisha. Ni mimi na maisha. Niliteseka, nikateseka, nikateseka. So ilifika mahali mokoro wangu alikuwa anafanya kwa kampuni kwa ile ni ya waneka fund hizi. Anakujanga alafu anachukua kama shamba fulani alafu anaweka hapo, so unarada.
Shamba, mapping nini hiyo kazi. Hata mimi nishafanya hiyo kazi by the way.
Sasa mokoro wangu alikuwa anafanya hapo job. Mimi nikaambia mokoro, mimi natamani career yangu at least isonge Mokoro wangu anapenda nikiimba.
Isonge mahali kidogo.
Unaona mokoro wangu?
Eh?
Anasikia tu fiti yani nikiimba tu.
Hata nimeona kuna ngoma fulani yako ulimuuliza mama, "Which song do you like?" Song yangu moja. Kuna song fulani alipiga mafasi mpaka nikajiuliza, is this your mom ama kuna mtu mwingine?
Ya mokoro wangu anapendanga tu nikiimba by the way. Na kila nikiimba ana feel fit though, ana feel fit yani mtu wangu pia anaweza kuwa macho kwa watu, unaona. So pia mimi na feel fit venye mokoro ni support. Kama mokoro mimi natamani pia hii career yangu niendeleze. Akaniambia, "Do this, eh. Unataka kuifanya aje?" Nikamwambia kinafaa nifanye nitafute shule ni join. Juu nikisema nipige tu nyumbani itakuwa ngumu.
Haiwezi, haita make.
Eh, nyumbani itakuwa ngumu juu unajua pia unapatanga views kulingana na location huko. Unaona background pia yenye unaona. So nikamwambia mama, Nifanye nitafute shule ni join.
Yenye unaweza pata ground mbio.
In fact ilikuwa inafaa ni join Eldoret Poly. Juu mimi nilikuwa napenda LD sana.
LD.
Eh,
Pale pia kuna mafans kadhaa, si mchezo.
wengi sana, wengi sana. So nikasema ni join Eldoret. Mama akaniambia huko nani mbali. Ndio utakula tu pesa yote ndio rudi huku utafute pesa nini, njaa itakusumbulia huko.
Itakuwa inakusumbua.
Unaelewa tu kwetu si ati tuko na pesa nini nini, background yako kwetu unaelewa tu.
Ah, nini.
Unaona? So nikaambia mom, do this, eh. Let me just search for another school tuone kama ita make niingie huko. Akaniambia uko na pesa, nikamwambia usijali, pesa inaweza patikana tu anytime.
Anytime.
Yaani nilikuwa tuna ile imani, pesa inaweza patikana.
Ile imani kitu inaweza fanyika alafu mambo itokee.
Unaona? Mambo itokee kwetu fine tu. Kama is okay, do this, eh. Wewe tafuta alafu utaniambia. Mama akanipa tu moyo, hata kama tajipa Mungu ndo anajua. Venye kutaenda Mungu ndo atajua. So kitu nilifanya, nikakuja nikapata na moro fulani hapo jo, tumemzika juzi tu. Huyo ndo mwana alifanya nikakuja hizi Sigalagala.
Oh.
Ndo alifanya nikakuja huku, alinitafutia mwalimu huku hivi. Akaniundia jo jamaa iliniuma lakini zote akaniundia hizo, nikajoin, akaniundia forms, akaniletea home admission letter, akaniambia okay, hizi ndo hizi hapa hivi, we jaza, alafu siku fulani fresher atakuwa na join siku fulani siku fulani upate patikana shule.
Hiyo opportunity ukama uingie.
Mimi nilifika mwezi wa tano, kachukua document zangu nikaingia pale chuo, nikaingia pale Siga, nikaingia shule, nikalipa school fees nilikuwa nayo kidogo. Unaona, sasa school fees nilipata after mom nimemuuliza shule nafaa niende na akanikataza LD na nikapata document.
Shule.
Huyu jamaa naye Mungu akamleta akanipa hizi Hizi document ndio nikuje huku, mama naye akanitafutia kazi hiyo ikafanya nakwambia.
Hizo document.
Unaona, ndio nikaanza kufanya, ilikuwa niuzianga tu maji hizi miti, nauzia miti Nini nini, so nalipa tu pesa mzuri pia, nalipa kitu kama 709 per day hivyo, 710 hivyo, ni pesa mzuri unacheki.
Miti maji nini?
Nalipwa hivyo, katafuta pesa hivyo, alafu pia nikashukuru Mungu ikajipa, nikapata pesa kidogo nikajoin nayo Siga. Kufika huku sasa, naye Mungu naye ni nani? Mimi nikafika, kuna doba alikuwa nimepiga inaitwa Stingo. Stingo ni doba alikuwa nimepiga before ni join. Sasa venye nilikuja nilikuwa bado iko kwa studio. Producer naye akanitumia Nikaweka kwa mtandao plus video.
Akakutumia.
Huyo Ayubu ndo alinishutia video, aka edit, akafanya kila kitu na akaniwekea video. After kuniwekea nika feel fit, nika post. Kuipost kaanza kusambaa tu pole pole, Pole pole tu ngoma Stingo.
Ukaanza kusambaa tu maeneo ya Sigalagala sasa.
Hata sikukaa sana, nikarudi studio another Unaona, hiyo after hiyo ngoma, after one week nimerelease Stingo, nikarudi studio tena.
Another song.
Nikapiga ngoma inaitwa Tetete.
Tetete.
Uko na kuuma njaa haiwezi kuuma.
I think hiyo ngoma nishaiona mahali hiyo.
Yeah. So nikapiga hiyo. Sasa hiyo ndio ilichukua Sigalagala mzima.
Ikakuwa imeteka Siga mzima sasa, ikaamua ikupea tu fame at one.
Unaona? Hadi nipe tu yani wajue tu ishi kana kwanga nani. Huyu jamaa ametoka, alikuwa ndani mimi sasa, yani mimi nimejoin shule kitambo.
Kitambo na ni mtu umeingia tu juzi juzi na bado
Nilikuja tu mwezi wa tano nikarelease ngoma Stingo. Ndio mwezi wa tano tena nikarelease ngoma ya Tetete.
Tetete.
Unaona?
Eh.
Nikachukua Siga mzima. Hivyo ndio venye nilianza kusonga.
Ndio umesonga. Hebu tuelezee kidogo pale maeneo ya Sigalagala tumeona kuna fame kubwa. Ushapata audience wengi sana pale maeneo ya Sigalagala. Kuna wale pia content creators na wasanii wengine huko. Huwa mnashirikiana aje ndio muweze kupiga shughuli zenu pale Sigalagala?
Kushirikiana na content creators.
Kupiga shughuli pamoja, tuseme kama leo tunaenda kushuti place fulani, watu watokee nini, huwa mnashirikiana aje?
Actually, acha nikujibu hivi. Mi si rahisi nipige content na wase content creators wengine, but me I do just support them. Unaona, one reason is unaona venye mi niko hivi si venye ama content creators ukua. Unaona, na mimi naweza kuambia tangu mimi nikuje Siga, juu umeuliza Sigalagala, si ndio?
Sigalagala.
Tangu mimi nikuje Siga, kuna wasee wale ni dharau tu yani.
Walikuona like hauwezi make it, hauwezi fanya nini.
Huyu jamaa, huyu jamaa haiwezi, unaona. But kuna tu wale tu madem pia wale feeling Shisky naye uimba smart.
Imba smart.
Hata kana nguruma kwa doba lakini yako tu fine, unaona.
Lakini kuna ile message inatoka. Unajua pia sometimes usiseme ngoma imerekodiwa vibaya ama video imeshutiwa vibaya, but some people they need to listen to the nini, the message yenyewe ngoma inatoa ndio uweze kuanza kujudge hiyo mtu. Alafu sasa ikakuwa aje sasa ndio?
So kufika hapo ma content creators kwanza, mimi venye nilifika hii Siga jo siwezi wataja. Wakaniambia huyu msee anakwanga content creator, huyu anakwanga msanii, huyu anakwanga mngori, ukilinga hapo na huyu sasa na mimi nikajiambia nilizaliwa peke yangu, nitakufa solo na nitaishi maisha solo na mimi ni one man army.
Na ukikaa hivi unaangalia place umetoka pia unaanza kujifikiria tena.
Alafu najiambia ina haja hata nijiingize kwa jamaa, mimi naweza make tu solo.
Unaweza make it peke yako.
Unaona?
Ehe.
Najiambia hata haina haja. Mimi nilikuwa nakaa nao wase naenda, alafu nakaa place wanapiga konde nini na waangalia hivi. Jamaa hata wanigote, jamaa ananidharau tu ile yani kwani huyu jamaa anakuanga nani?
Ati hauwezi make it ni-
Ametokea tu wapi yani? Yaani jamaa haiwezi tu yani. Unaona? Hawanigotei. Lakini after nimesonga songa nini sikuwa mind ndio wako na madharau yes, but sasa nao tunasalimiananga.
Unaonanga tu.
Siwezi kuwa yani siwezi kuchukia juu uliwahi nichukia. Hizo vitu zilikuwa za awali. Huko na mimi nasema ngani ni akili hauna akili timamu. Mbona unichukie time niko chini alafu time niko juu nataka tukue Bond ya nini sasa itasaidia?
Nimegrow ndio unaanza tukue pamoja. Na mbona hukuwa na kusupport eh?
Unaweza niua.
Anaweza kumaliza.
Hawakuwa wananisupport. Hao jamaa kwa wananisupport. Hao jamaa hata wasigama kwa creator sawa. Sinaambia tu kweli by the way tuko kwa kamera. Hawakuwa wananisupport, ni wasa walikuwa tu zao zao. Na pia mimi nikajikeep busy nikakuwa tu zangu zangu. But kuna tu wale mademu wale wa TikTok, hey, Shisky niko hapa Siga. So kama tuende challenge na watafuta tunapiga challenge hivyo ndio wenye wanipostia nini tunasonga.
Nasonga pamoja.
Unaona?
Nimeona
So mimi mwenyewe ndo nimesonga tu kimimi.
Kiwewe tu.
Yeah.
Nimeona pia kuna wale watu wamekupiga vita sana pale maeneo ya Sigalagala kwa social media. Wanasema Shisky sijui ni mtu anapenda wasichana sijui anafanya nini. Wewe hizo comments unazichukulia aje? Kuna time pia niliona umereact kwa mtandao but nikajua kuna siku pia hiyo mambo itakuja kusaidia huko mbele mbele.
Sasa nikuulize swali. Unaweza penda mwana mwenzako?
Aje tu sasa.
Sasa ndio hiyo.
Hmm? Hauwezi sio?
Huwezi.
Hauwezi.
Unajua kama ni artist msanii ako na nyota. Msanii mtu ako na nyota. Kitu ya kwanza msanii mtu ako na nyota ya uimbaji, msanii ako na nyota.
Stopisha kitu hapo mbio tupige content mbili before waende bwana. But I love